Kwamba kutokana na usugu wa bakteria waliopo kwenye jamii wanaoambukiza maradhi ya binadamu kiasi cha kupelekea baadhi ya dawa kushindwa kukabiliana nao, imewalazimu wataalamu kuanzisha utafiti katika nchi za Afrika Mashariki kujua chanzo cha tatizo hilo. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka Arusha.
Kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa la ongezeko la dawa za antibiotiki kutokuweza kufanya kazi kwa wagonjwa wetu wanaozitumia.
Licha ya jitihada za wataalamu kuhakikisha kwamba suala la afya za watu zinazingatiwa katika kuhakikisha kwamba dawa zinazotumika zinakuwa hazileti madhara kwa raia, watu wa kawaida kabisa, lakini imekuwa ni muhimu zaidi kuzungumza na wananchi ili waweze kutuambia namna uelewa wao walionao kuhusiana na suala la usugu wa dawa na matumizi hasa ya dawa. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Peter Kimweri, Peter Steven Kimweri, ni mkazi wa hapa Arusha. Hili tatizo limekuwa kubwa sana kwa sababu watu wanahalalisha, unaona, yani anapougua baadaye ya kwenda kwa kupimwa kwa sababu ya uchumi, hali ya uchumi ni sio mzuri sana, hali ya uchumi ni mbaya sana. Kwa hiyo anafanya shortcut kwamba hii 2,000 niko nayo, wacha nikafanya nini, nikanunue dawa. Kwa hiyo anaenda kununua dawa malaria wakati sio dawa malaria. Kwa hiyo anatibu, yeye anajua anatibu malaria, kumbe hatibu malaria, ana typhoid. Sasa matokeo yake inakuja kuwa maradhi makubwa zaidi, analazwa, kwa hiyo inamgharimu zaidi.
Inasubiriwa kuona ni kwa namna gani wataalamu hao walioko hapa mkoani Arusha wakifanya utafiti na uelekeo wa namna ambavyo watu wanaweza kuepukana na swala zima la usugu wa madawa, wanaweza kutoka na matokeo ya namna gani hadi kumaliza kwa programu hii inayofahamika kwa jina la Hatua. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.